Na katika maandamano yale yote na ule wingi wa watu na nini, hakuna mtu ameumia. Na ukitaka kujua Mwananchi inatumika vibaya sana, walikuwa wanajaribu kutafuta matukio negative kwa nguvu sana, sijui kama Mario amenoti hiyo. Yani nahisi yani walikuwa yani nafikiri walikuwa kuna watu wamewapandisha mlimani kwenye maombi, magazeti kama Mwananchi ama Clouds, ili itokee negative scene waweze kuipeleka.
Yes.
Na ndio maana kwa mfano zile picha sio mwandamanaji wa Chadema aanguka kwa sababu ya kutembea muda mrefu, walikuwa wanazipeleka kwenye peji yao haraka sana, alafu watu wakisha screenshot wanaanza kushare. Yani walikuwa wanajaribu kudemoralize psychological. Watu wameanza kuanguka huko hivi, yani walikuwa wanataka hiyo narratives iende. Au kwa mfano Mwananchi asubuhi wanakwenda kupiga jengo la nini lile la stendi ya nani inaitwa ile ya stendi ya Magufuli.
Magufuli, Magufuli Stand.
E, Hebu niambie, maandamano yanaanza saa 4 ndio viongozi wakuu wanafika kwenye stesheni saa 4, saa 5, na mmedokezwa ratiba kwamba viongozi wakuu watafika pale saa 4, maandamano yataanza. Maana yake waratibu wanafika pale kati ya saa 1 mpaka saa 3 kwa wananchi waanze kujiku, alafu unakwenda kupiga picha saa 12:30 asubuhi. Maria, si unaelewa eh?
Ndiyo kuharibu.
Ya, yaani unaenda umeambiwa ndoa itafungwa kanisa la Kiluteri la Tanzania Jumamosi kuanzia saa 7 mchana, alafu unakwenda saa 1 asubuhi kanisani unapiga viti na mambari, alafu unaandika bwana harusi na bibi harusi waachana, kwa sababu kwa waachana, bwana harusi hajulikani alipo, bibi harusi hajulikani. Ndoa imesema itafungwa saa 7 mchana, unaenda saa asubuhi kwenda kupiga kanisa picha ama unaenda kupiga ukumbi picha. Na ukitaka kujua ilikuwa ni strategically kabisa mbaya. Mimi wakati naondoka hotelini Maria, nilipanda hizi nini hizi nani Bolt, Uber sijui. Sasa yule kijana akawa amefungulia Clouds, akawa nasikiliza Clouds. Ulikuwa ukisikiliza Clouds ya ile asubuhi na wamefanya hicho kitu, nafikiri redio nyingi watakuwa wamefanya TBC, watakuwa wamefanya labda na whatever hizo redio nyingi, yani Clouds wakawa wanatumia ile picha ya Mwananchi, wanafanya ile morning analysis ya maandamano. Maria, walikuwa wanafanya assassination ya movement the way you can never imagine. Yani nilisikia moyo wangu wanataka kupasuka yani. Yani nilisikia moyo wangu wanataka kabisa kwamba nilisikia moyo wangu kama wanataka kupasuka, afu kifua kinajaa. Yani ikabidi mpaka niombe mtu akanunulie zile aspirin juniors. Nilisikia yani nikasema naweza nikapata hata ataki hapa. Yani nilisikia moyo unataka kupasuka kabisa, kifua kinajaa hivi. Eh? Nikasema wanaongea ovyo, wanajifanya wanajua siasa, hawajui siasa, hawajui uchambuzi wa watu wa kisiasa, hawana exposure yoyote na siasa, hawana exposure yoyote na truth na justice. They know nothing about politics. They can talk much about Diamond na Alikiba, lakini not about politics ya kufanya transformation za watu, not about politics. Sasa itakuwaje? Wamekosa watu sijui nini nani. Maanake wananchi wamesusa hivyo, yani vitu vya ajabu. Saa 1 asubuhi Maria, saa 1 asubuhi kwenda saa 2 pale mpaka saa 2:30 kulikuwa na kwenye hizi local FM hapa Dar es Salaam, ulikuwa ukiingia kwenye local FM wanafanya wana assassinate movement tu, wana assassinate movement tu, ile mizaa mizaa kama majadiliano, lakini wanaongea uongo, wanaongea ujinga, wanapotosha, wana discourage, wanafanya nini. Na ndio maana kwamba ile picha Chalamila kwenda kule ilikuwa ni organized, ilikuwa ni very much organized, sababu kitendo cha yeye kuwa tu pale na kuanza kuongea yale maneno, Mwananchi wameshachukua, Clouds wameshachukua na nini, kwa wakamfanya mkuu wa mkoa kutaka kuwa subject, lakini ikafeli. Wamewambia bwana mkuu wa mkoa, wewe Dar es Salaam ni mji wa wawekezaji, ndio ni mji wa wawekezaji huu, hivi na hivi na hivi na hivi bana. Kwa hiyo bana, watu wakileta mchezo, serikali ipo bana. Serikali iko macho, kuna mahali tu wajaba watakuwa wamejipanga walete yani wanaongea kiasi cha kwamba mama aliyeko nyumbani anasema jamani, ama kutakuwa na fujo, na ndicho walichokuwa ndicho media ilichokuwa inataka kukipeleka. Very very sad. Kwa hata unavyoona baada ya zile kelele na kuanza kutwiti, ukienda kwenye peji yao sasa, wakati hata picha walizokuwa wanapiga Mimi kuna waandishi wa habari sitawasema hapa, mara niliwaambia kabisa nani wale organizer kwamba hii gari sitoke hapa, hii ndio itapiga picha nzuri. Yaani unamuona kabisa, unamuona mtu yani unamuona mpiga picha anapiga picha mahali ambako hakuna impact, unamuona kabisa. Hadi kuna mmoja nilimuuliza nikamwambia, hizi picha unazopiga una nia gani? Yani wanatafuta strategical area na photos ambazo zita demoralize impact. Sasa nafikiri watu wa Twitter wote mnaonisikiliza na kwenye mitandao mingine kama Facebook na nini, mko hapa, adui wa demokrasia ni hivi vyombo vya habari sasa hivi. Anzeni kazi mara moja ya kushusha heshima yako kwa nguvu zote, kupitia mitandao, kupitia nguvu zenu zote. Tumia kiganja chako, shusha heshima ya vyombo vya habari vyote vinavyotumika kurudisha movement zetu nyuma, na uitumie ipasavyo. Kama watu walikuwa wanauza kopi 10,000 za magazeti ama ni nini, hao watu wanatakiwa waende mpaka 2000. Uone kama hizo factory hazitafungwa au ukiwapeleka down kwenye sales ya 30%, hao watu waendi mahali. Hatuwezi kuwa na waandishi wa habari ama na media house. Na naelewa eti kwamba concept kwamba chombo cha habari kinaweza kikachukua direction na iko everywhere in the world, lakini chombo cha habari hakiwezi kuchukua direction against human right. Huo ni upumbavu. Yaani nyie wahariri na wa owner wa vyombo vya habari, nyie ni wapumbavu, hamwezi kuchukua side against human right. Vyombo vya habari kote duniani huwa vinachukua side against police, wanadifa kwenye policy. Ukienda conservative pamoja na ni conservative na VC liberal, hizi parties duniani kote huwa wanadifa kwenye policy, lakini hawadifi kwenye human rights. Inapokuja swala la maandamano ya haki za watu, inapokuja swala la katiba mpya, swala la utawala bora wa sheria, swala la utawala bora wa kuleta maisha bora kwa watu, inapokuja ishu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, inapokuja ishu ya mfumuko wa bei kwamba people they cannot afford to kula milo mitatu, watoto wawezi kunywa chai, watoto wawezi kushiba vizuri, waende comfortable darasani. Inapokuja kwenye masuala sensitive na muhimu kama hayo, chombo cha habari akipaswi kuwa na side. Chombo cha habari kinapaswa kulinki na wanaokandamizwa, kinapaswa kulinki, sababu wewe sio chombo cha serikali. Sasa hawa wanasema kwamba sisi bana, serikali inatupa matangazo na ndo sababu we work with them. Sasa wanapata matangazo kwa sababu wanasikilizwa, wanapata matangazo kwa sababu wana credibility ya supply ya magazeti yao. Arusha, kanda ya kaskazini, mnanisikiliza, cut their sales down, yaani kwamba ukisikiliza hiyo redio funga, ili watu wa marketing wanaowafanyia analysis waone hawana listeners wengi, waone hawana watazamaji wengi, na magazeti yao yakose circulation. Kama walikuwa wanauza Arusha kopi kadhaa, cut that cost, yani cut your sales kwa kufanya kampeni kwenye social media. Na hii jamani, tuifanye, na waomba sana tuifanye, tuifanye hii kazi kwa sababu hivi vyombo vya habari vinatumika vibaya, na kuna wakati taarifa ya ukweli mpaka ipite, watu wanakuwa wamesha corrupt mind huko vijijini ama kwenye peripherals ambako taarifa ama taarifa nyingine za ukweli zinachelewa kuarrive. This is very important. Niombe mwana Twitter yoyote aliyoko hapa kwa tathmini ya maandamano ya jana, mimi nawaomba sana tuanze kufanya kampeni dhidi ya vyombo vyote vya habari ambavyo vinatumika na serikali kwa maslahi ya kuangamiza watu. Watu wanakufa. Medical industry hapa Tanzania imekufa, mahospitalini hakuna madawa, matibabu huko yako compromise, wajawazito wanajifungulia chini. Chama kikuu cha upinzani kina organize maandamano ya umoja ya watu wote, halafu nyie mnajitahidi ku make sure kwamba hayo maandamano hayawi successful, kwamba watu wanaandamana kudai dawa, mnataka hayo maandamano yasiyo successful. Juzi Samia mwenyewe ameongea kwenye function ya Malasusa, huyo mwanachama wao. He.
Samia ameongea, amesema vijana wenye rika la kuoa ama waliolewa 50% ama 70% amesema hawako kwenye marriage, kwamba kuna umaskini mkubwa, hakuna hope ya tomorrow, watu hawana possibility ya ku raise families, hawana possibility ya ku raise kids. Yani maana yake ni kwamba yani anakuambia una 50% ya your community ama 60% ya community watu ambao hawako katika partnership relationship. Una build future gani? Sasa mimi niseme tu kwamba Maria, ni kwamba maandamano ya Dar yamekuwa very successful, very successful kwa sababu intimidation na strategy za kuya demoralize zilikuwa kubwa sana. Eventually maandamano yameweza kutokea vizuri.